Nimepata tukio na taarifa nimepewa usiku wa kuamkia leo, kuna ajali, gari imeingia kwenye nyumba yangu. Mimi ndo mmiliki na changamoto sasa hivi hatujaonana na wahusika. Kulikuwa na wapangaji, wale wapangaji sasa hivi changamoto hamna pa kulala. Wale wapangaji kulikuwa na unga, sasa hivi hali ngumu. Yaani bora ingekuwepo utaratibu tukapata kwanza utaratibu wa wale waliokuwa wanaishi mule, maana mimi siishi hapa kwenye hii nyumba, mimi naishi pengine, lakini nilikuwa nataka tu waanziwe kwanza kushughulikiwa wale wahusika waliokuwemo, afu na swala langu lifuate. Aliyenipa taarifa ni mpangaji wangu anayeishi hapo, muhanga wa nandi wa hilo tukio. Ninapiga nandi hesabu ya nyumba yangu yote, na hata kama ilikuwa nyumba nimejenga kwa muda hata miaka miwili mitatu nyuma, lakini sasa hivi nikisema niboreshe nirudishe, ninatakiwa tupige tathmini ya vifaa vya sasa. Kwa hiyo tupige hesabu, wawe waungwana, na nilikuwa naomba tu ushirikiano waandishi wa habari, nipe ushirikiano gari isitoke, ili wawe na wenyewe wawe wafanye haraka, maana hawa watu sasa hivi hamna pa kulala, hamna nguo, yani wenyewe ndo watufuate, sio sisi ndo tuanze kuhangaikana mara twende polisi, sijui twende wapi na makaratasi, kwa sababu hawa watu hata nikienda makaratasi na nini, hawa watu hawana sasa hivi pa kulala, hawana chakula, kulikuwemo na hela zao. Kwa hiyo mimi naomba tu wafike wenyewe kwenye tukio, watoe hata kwanza utangulizi wa pole kwanza kwa wale watu, afu tubagain nyumba yangu inachukua hela ngapi, maana imegongwa upande lakini imeleta kreki nyumba nzima.
Ilifeli breki au kuna nini?
Taarifa nilizopigiwa na anayeishi mpangaji wangu, yeye ni aliona tu vumbi, na aliyekuwemo mpangaji wa kike alikuwa ndani naye kaona vumbi. Yaani hamna aliyeshuhudia kwamba ni amekata breki, amefanyeje. Na ingekuwa bora ni upande wa barabarani, ni imeenda kugonga upande mwingine kabisa.
Kwa hii ajali kuna aina ya lori ilitokea huko juu likiwa na moramu ya mchanga. Sasa ilivyotokea mimi nilisikia tu mshituko, nilikuwa na watoto wanne. Sasa niliona tu vumbi na ule mtikisiko. Kwa kweli nilikimbia. Nilikimbia, nilikuwa na hao watoto wadogo walikuwa wanne. Nikakimbia, kwa kweli Mungu alinisaidia, nikawaokoa na mimi nikajiokoa maisha yangu. Kwa kweli namshukuru. Wakati tukio linatokea nilikuwa tu hapa ndani. Hapa tu hapa nje. Ndio tukio likatokea. Vyombo vilivyogongwa, vigongo tu ya majirani zangu hawa, ila na cha kwangu ya chenyewe kilipitiwa tu kidogo. Yaani mimi hili tukio kwa kweli, yani mimi nashangaa sana. Yaani kwa kweli hata nasikitika sana. Nilishituka sana, yaani hapa nilipo sina amani. Yaani niko vibaya mno. Maana ningekufa mimi na hao watoto wanne.
Ni kweli jana kulikuwa na tukio hilo la lori la kubeba mchanga na mawe limeenda limegonga ukuta, na dereva baada ya tukio alikimbia, lakini haijasababisha madhara kwa binadamu. Kwa hiyo dereva tunaendelea kumtafuta na hata mmiliki bado hatujampata, lakini tunawasihi madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Tunapozungumzia sheria za usalama barabarani mambo yako mengi. Kuna majukumu ya dereva kama dereva, kuna majukumu ya paswa kuyafanya na watembea kwa miguu, kuna majukumu ambayo yanapaswa kufanywa na wamiliki. Kwa hiyo inapoonekana lile gari linaonekana lilifeli breki, ndio maana likaenda kugonga pale ule ukuta. Kwa hiyo nawaomba tu madereva, natoa rai kwa madereva wazingatie sheria za usalama barabarani, wahakikishe kwamba vyombo vyao vinakuwa vizima wakati wote, washirikishe wamiliki kwa mujibu wa kifungu cha 39 kidogo cha kwanza ambacho kinazungumzia masuala ya ubovu wa gari, kwamba gari linatakiwa liwe katika hali nzuri kuanzia bodi, chassis, engine, gearbox na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni rai yangu ni kwamba madereva wazingatie sheria za usalama barabarani.